Wizi, si ya vita.
In a bid to address the growing number of street children within Nairobi's Central Business District, the Nairobi County government has unveiled plans to construct additional facilities to house and educate vulnerable children. Speaking at Makadara Children's Center, Chief Officer for Social Services Tony Michael Kimani underscored the county's commitment to finding lasting solutions to the crisis. During the event, over 100 children from county-run homes received school uniforms and shoes donated by various partners. The initiative comes amid mounting concern from residents, business owners and human rights organizations over the increasing presence of street families in the CBD.
Tuliangalia kwamba watoto wetu ni lazima tuwapatie dignity and hope na opportunity ya maisha, hata ingawaji kwamba ni watoto ambao tumewa rescue katika streets. Tukaangalia kwamba wakienda shule waende shule wakiwa na hali ambayo inakubalika na hali ambayo it's a dignified way in terms of their school uniform, so that they may have that morale to continue with the education. So hivyo ndio wakati ambao tuliangalia kwamba hawana uniform ambayo tunaweza sema kwamba inastahili kabisa, kama ni shati zimeisha kola, kama ni suruali, kaptula na vitu zingine na viatu. Tukakubaliana kwamba sisi kama sekta tutaungana pamoja, tutoe ile kitu kidogo tuko nayo, na pia familia zetu, kwa sababu hafla ya leo pia familia zetu wamekuwa hapa, na pia tukatafuta wadhamini ama sponsors.
Kwa hawa wanafunzi kwa hii shule hii home iko na wanafunzi over 100 na tume donate shorts, sweaters, socks kwa wote ambao tumeona ambao hawakuwa na uniform, na tumefurahi sana. Kuna furaha ya kupeana, there is joy in giving. Ukipeana unasikia you just full of joy.
The Tharaka Nithi County security team is under fire for failing to